Mume wa Liz akamwambia Karani, tulia, usiongee chochote. Akashusha kioo cha gari upande wake. Liz akashtuka kumuona Karani ndani ya gari la mumewe. Liz huku anampa mumewe kiswaswadu, akamwambia, umeacha simu yako ndogo, kila nikikupigia kwenye simu kubwa hupokei. Nikachukua bodaboda kukukimbizia, kila tukikupigia honi usimame, ndiyo kwanza ukawa unaongeza spidi. Mume wa Liz akasema, da, asante sana mke wangu, tena bila ya hii simu huko ninapoenda kungekuwa hakuna maana. Mume wa Liz akapokea kile kiswaswadu chake. Liz akamwambia, kwani una ishu gani na Karani? Mbona muda ule ulimvuta pembeni mkaongea, saa hizi naona mpo pamoja tena, kwema? Mume wa Liz akamwambia mkewe, mjini hapa kuna kaishu ka pesa nimempa mdogo wangu, angalau apate pesa ya kodi kidogo. Liz akasema, okay, sawa basi, mimi nipo kwa Lina hapo, maana nimeshafika mpaka hapa, acha tu niende. Wewe ukitoka huko kwenye hiyo dharura yako nijulishe. Mume wa Liz akamwambia sawa. Liz akaondoka kuelekea nyumbani kwa Lina. Mume wa Liz akashusha pumzi akamwambia Karani, da, nimeshtuka sana, nilijua kasikia mazungumzo yetu. Unajua mimi ni muathirika mwaka wa 5 huu, na mke wangu hajui na wala hajui kama naye pia atakuwa muathirika. Karani akamuuliza, sasa ilikuwaje ukapiga rafiki wa mkeo? Mume wa Liz akamwambia Karani, unajua yule Lina ni mzuri kwa kweli, mzuri sana, tena mzuri kushinda hata mke wangu. Nilikuwa namtamani siku nyingi sana, lakini nilikuwa nimeshakubali kuwa yule ni shemeji yangu, siwezi kumfanya kitu. Sasa Lina anafanya kazi kwenye shirika la ndege. Siku hiyo nilisafiri kwenda Dubai kumuona daktari wangu anayenishughulikia swala langu la ukimwi, na wao ndege yao ilikuwa huko. Basi usiku nikakutana naye hotelini. Tulifikia hoteli moja, nikalewalewa naye, nikamfosi kutaka kupiga, akanikazia. Nikapanda dau, nikamwambia nitampa $2,000, akakataa. Nikamuongezea, nikamwambia nitampa 5,000, akakataa. Nikapanda panda dau, akaendelea kukataa. Mwisho akaniambia kuwa anajua kama mimi ni muathirika, sababu yule daktari wangu ni bwana yake. Swali langu la kwanza kumuuliza, nilimuuliza, umemwambia mke wangu taarifa hizi? Akaniambia hajawahi mwambia na nitoe shaka, ananiahidi hatomwambia. Nikamwambia sawa. Nikampa zile $5,000, halafu nikamwambia hii ni zawadi yako kwa kuweza kutunza siri. Nikaondoka. Lakini kila nilipokuwa nikiutafakari ukaribu na urafiki wa Lina na mke wangu, nikawa naona kuna siku tu atakuja kumwambia. Sasa nikaamua kumtafutia timing, akajaa kwenye timing, nikamwekea dawa ya kumlewesha, nikafanya naye tendo huku na mrekodi. Nilipomaliza nikaondoka, ili siku ikitokea akaamua kumwambia mke wangu, nitamtumia ile video ili ajue hakunikomoa na ajue kuwa naye ni mgonjwa. Sasa uzembe pekee niliyofanya, na ni kwa kuwa nilikuwa nimelewa, ndiyo nikasahau ule mzigo wangu chini ya lile kochi. Sasa shida ikawa narudije, na mke wangu aliniambia asubuhi na mapema ataamkia nyumbani kwa Lina, wana mambo yao. Baada ya hapo sikuweza tena na nisingeweza kuvipata vile vitu. Ile bastola yangu imesajiliwa na ina taarifa zangu. Sasa kama ataiona na atapata akili ya kuifuatilia kwenye vyombo vya ulinzi, atajua kama ni yangu na litakuwa nimeshaumbuka. Kwa hiyo fanya unavyoweza, leo hii hii uipate. Karani akamwambia mume wa Liz, sawa, kazi ni ngumu kidogo, ila nitapambana. Ugumu wa hii kazi unakuja sehemu moja. Kwanza mimi nilivyovua nguo kutaka kupiga sikufanikiwa, kwa sababu ile nataka kuanza tu, mlango ukafunguliwa, akaingia mkeo. Kabla hajafika sebuleni, ikanibidi nilale pale chini pembeni ya Lina, na mimi nilikuwa nimeshavua nguo zote, nilikuwa uchi wa mnyama. Kwa hiyo mpaka sasa Lina na mkeo wanajua mimi ndiyo nimefanya naye tendo, sababu alipoamka tu alijikagua. Mume wa Liz akamkatisha Karani, akamwambia sasa hapo kazi si ndio imekuwa rahisi kabisa? Karani akamwambia hapana, ugumu mwingine ni kwamba nililetewa bastola na zile pesa, wakaniambia umesahau mizigo yako. Nilipoona bastola nikaogopa, nikaikataa, nikasema hivi si vitu vyangu. Mume wa Liz akashika kichwa akasema, da, umeshaharibu, sasa itakuwaje? Karani akamwambia, sikia, nimekubaliana na Lina jioni ya leo nirudi pale nyumbani kwake. Sasa nikuombe jambo moja, wewe hakikisha kabla ya saa 1 usiku uwe umeshamshtua mkeo arudi nyumbani, ili nikienda nimkute Lina peke yake. Nikimkuta peke yake, hata kwa kutumia nguvu, nitachukua zile pesa na ile bastola. Mume wa Liz akamwambia sawa. Basi kila mmoja akaondoka. Jioni ikafika, Karani akawasiliana na mume wa Liz kuhakikisha kama Liz ameshaondoka nyumbani kwa Lina. Mume wa Liz akamwambia Liz ameshafika nyumbani kwake, kwa hiyo Lina yupo peke yake. Basi Karani akaenda nyumbani kwa Lina. Alipofika akagonga. Lina akaja kumfungulia akiwa amevaa kigauni kifupi. Karani akamwangalia Lina kwa jicho la uchu, lakini moyoni akajiambia ameathirika huyu. Basi wakaingia ndani. Walipoingia tu ndani, Lina akamwambia Karani, zile pesa na bastola zote nitakupa wewe, uzichukue tu, utajua mwenyewe utakachoenda kufanya, ila kwa sharti moja. Kwa shauku Karani akauliza sharti gani? Lina akamwambia, nataka tufanye tulichofanya usiku wa kuamkia leo.
MwambaFix.